Bibi zao wanaenda kuzaa siku yenyewe hiyo.
Askofu Norman King'oo Wambua wa jimbo la Kanisa Katoliki la Machakos amewataka Wakenya kuendelea kuwa na umoja na kuepuka kutumiwa vibaya na wanasiasa kusababisha fujo na uharibifu wa mali ya umma kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika parokia ya Mtakatifu Jude eneo la Athi River katika kaunti ndogo ya Mavoko huko Machakos, askofu huyo aliwataka viongozi na wananchi kudumisha amani na kuendeleza utangamano wa kitaifa licha ya kuongezeka kwa joto la kisiasa nchini.
Tumeambiwa sisi wote tupendane. And why am I bringing this? This is like politics. Politics, we all have different parties. Tuko na vyama tofauti. Kila mtu ako na chama yake na sheria zao kwa chama zao na vile wanapenda kufanya vitu zao. Maneno ya watu kuchukiana, wakiona kama hii kabila imeingia kwa hii chama, hii kabila inachukiwa, ama kusegregate parties according to tribal ama ethnic groups, it is very wrong. Kila mtu ni vizuri apatiwe heshima yake. Wale wako kwa serikali, wale wako kwa alternative government, kila mtu atembee na sera zake na uze sera zake, tukijua at the end of the day we have one Kenya.
Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As members of the church, we are one community with Christ as our head, speaking different languages with different cultures, but in the faith we are one.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar anaendelea kukabiliana na mzozo mkubwa baada ya baadhi ya wabunge.